Moja, lakini inaelezwa kabla ya mjadala hapa studioni, tufululize moja kwa moja hadi katika uwanja wa ndege wa JKIA tupate kusikia ni yepi yanajiri, picha za moja kwa moja wakati ambapo kinara wa DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kutua hapa nchini Kenya baada ya muda wa ziara yake huko Marekani. Tupate picha hizo iwapo zipo tayari kutoka uwanja wa JKIA. Bila shaka huyo hapo mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima. Sydney, iwapo unanipata habari za sasa, hali ikoje katika uwanja huo wa JKIA wakati ambapo tunatarajia kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kutua wakati wowote kutoka sasa? Je, wafuasi wake tayari wamefika katika uwanja huo na ni baadhi ya viongozi wepi ambao umeweza kupatana nao wakimsubiri?
Naam, shukran sana Andrine. Tuko hapa katika uwanja huu wa Angatua ya JKIA na hapa naweza kueleza kwamba furaha iko mpwito mpwito hapa. Wafuasi wake Rigathi Gachagua wamefika hapa kwa wingi ili kumlaki kiongozi wao kutoka Marekani. Na nikueleze tu hapo awali kwamba tukiingia katika uwanja huu wa JKIA tumeona kwamba kunao maafisa wa polisi ambao wameshika doria kwa sana, wanaweza kuuliza watu kitambulisho chako kiko wapi, wapi kibali chako cha kazi, ili tu unaona ni kwamba wanajaribu kuzuia watu ambao wanaonekana kuwa wafuasi wa Gachagua kufika katika uwanja huu wa JKIA. Lakini pia vile vile tumeona kwamba kuna polisi ambao wa kuzuia ghasia ama vurugu wako kule nje wakitegea kutegemea kwamba kuna msafara wa Gachagua ambao utaingia kule jijini Nairobi. Na hapa ndani katika eneo hili la kuwategea maabiria ama wasafiri wanaofika kutoka nje, international arrivals, tunao watu wengi ambao wamekusanyika hapa na pia nao viongozi nyuma yangu hapa, kiongozwa na seneta hapa. Atueleze tu ni jinsi gani wamejipanga na nini kinaendelea na Rigathi Gachagua amefika wapi wakati huu.
Asante sana. Kama ulivyosema, tumefika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na sisi hatuna mengi, tumekuja kumlaki kiongozi wetu Rigathi Gachagua, na ni muhimu serikali ijue kwamba sisi tumekuja hapa kwa amani. Na sisi hatuna fujo na mtu, hatuna vurugu na mtu. Nia yetu ni hiyo tu, kumpokea Rigathi Gachagua, na ningetaka niombe serikali kwamba wasituvuruge, maanake sisi hatuna shida na yeyote, lakini pia tuwaambie kwamba sisi tunajua tuna haki ya kuongea na wananchi ambao tutapata njiani, na hatuhitaji ruhusa yoyote ama leseni yoyote kuongea na wale wanaotupenda ikiwa tutawapata njiani.
Na nikikuuliza tu msafara huu unategemewa kufika katika uwanja wa Kamukunji. Je, bado hayo ndo yako katika mpangilio yenu ama mmebadilisha hapo?
Naam, ni vivyo hivyo tu, tunataka tufike pale uwanja wa Kamukunji, lakini njiani tunajua Rigathi Gachagua unajua na wafuasi wengi sana na watu wanaompenda. Kwa hivyo ikiwa njiani tutapata wafuasi wake, wapenzi wake wakimgojea, hatutakuwa na budi ila kuwahutubia, na hiyo ni haki yetu. Na kwa hivyo tungetaka kuambia polisi tena mara tena kwamba tafadhali wasituvuruge, sisi ni watu wapenda amani, na tukitoka hapo tufanye mikutano yetu, hatuna mengine, tunaenda nyumbani. Lakini niwaambie kwamba sindano bado tutaendelea kudunga. Tukiona kwamba serikali kuna mahali ambapo haipeleki vizuri, ni haki yetu kama Wakenya waliozaliwa huku na ambao hatukai huku kwa mapenzi ya binadamu yeyote. Tunakaa hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwamba tutaendelea kutaja makosa na udhaifu wa serikali tunapoupata.
Shukran Seneta. Ninao wagombea wa kura tofauti tofauti kutoka maeneo ya Kenya. Labda tu tueleze unasomea kiti kipi na umefika hapa siku gani na nini kimekuleta hapa haswa?
Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Furaha Chengo Ngumbao almaarufu Kalamawehu, nagombea kiti pale Magarini by election, na pia vile vile mimi ni kiongozi katika chama cha DCP. Mimi ni NEC member, nawakilisha utamaduni na michezo, na nimekuwa hapa takriban wiki moja ili kupanga ni namna gani tutampokea kingi wetu anayeshuka, na mfalme huyo anaingia kwa amani. Watu wa Mungu wako hapa, Wakenya wako hapa, hatuna vurugu na mtu.
Na atakayetuletea vurugu basi hata ni halaniwe, maanake tumejipanga Kisumu, tuko sawa, tutamngojea. Na pia majumbani kwetu kuna sherehe zinaendelea, si hapa Nairobi na Mombasa peke yake, mpaka majumbani zinaendelea, kwa sababu anayeshuka leo ni Christmas yetu. Ndio maana Deputy Party Leader juzi alisema kwamba ni public holiday, lakini hiyo ni ya usalama wetu, tunahitaji usalama. Wenye walisema kwamba wanataka kutuvuruga, tunaomba tu, hii Kenya si ya mtu, Kenya ni yetu sisi, na tuko hapa kwa mujibu wa sheria, na tuko hapa hatubembelezani na mtu, tuko hapa kufuata maagizo na kanuni za katiba yetu ya kwamba tuko na haki ya kuhutubia mtu yoyote.
Na labda nikikuuliza mwenzangu, unatarajia kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua akifika hapa ni nini cha kwanza atasema?
Kwa majina naitwa Aden Mohamed, mimi ndio mgombea wa kiti cha ubunge cha Banisa, kiti ambayo tunatarajia Mheshimiwa Rigathi, shujaa wetu, party leader wa DCP, kusema ni kusalimia tu nyumbani. Unajua kila wakati mtu akitembea nje either kwa holiday ama kwenda kukutana na watu, tunajua yeye ameenda kikazi kukutana na Wakenya huko kujua hali yao. Yetu ni kumkaribisha na kumlaki kwa shangwe na vigelegele. Sisi tunamwambia karibu nyumbani. Nyumbani inakuhitaji zaidi, Kenya inakuhitaji zaidi, na sisi ni kumlaki na kumwambia tuna furaha kumlaki, na yeye pia anamshua ana furaha kutuona pia.
Na labda utueleze maoni yako kuhusu matamshi yake waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen wa kusema kwamba yeyote ambaye ananuia kufanya mkutano lazima wawajulishe. Unasemaje kuhusu haya?
Kwa majina mimi ni naitwa Peter Ngoge. Mimi ni wakili. I'm a senior lawyer. I'm senior than Murkomen. Nagombea kiti cha ubunge ya Kasipul kwa chama cha DCP. Kwa maoni yangu nasema ni kama Murkomen haelewi sheria vizuri. Katiba yetu inatupa kitu ambayo inaitwa freedom of assembly and freedom of speech. Kama watu hawana vurugu, kwa nini nakataza watu kuongea? Lazima tutoe mambo mabaya ambayo serikali inafanyia Wakenya nje, ndio Wakenya wafanye uamuzi ambao unafaa. Kwa hivyo hawezi kutuambia ati tusikutane. Hii anavunja katiba.
Na labda tu nimpe mhubiri hapa, nimeona nimpe fursa tu atueleze, amevalia njuga zake, amefika katika uwanja huu, atueleze mhubiri, kwa nini umefika hapa leo?
Aha, mimi naitwa Bishop Barnabas Kenywa Mpekethi. Mimi nimefika hapa maana mimi ni kiongozi katika chama ya DCP. Ndio chama peke yake imetambua uwepo ya watumishi wa Mungu Kenya mzima. Mimi niko kwa NEC na tuko hapa ili tumulaki kiongozi wetu His Excellency Rigathi Gachagua, maana pia Biblia imetuambia katika kitabu ya Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ya kwamba Mungu akamwambia Samueli, na mimi ni Samueli wa leo, tukiwa na watumishi wengine wale wako hapa na wale wengine wamefungiwa kule nje, akamwambia enda uchague, usililie Sauli tena, using'ang'ane kulilia Sauli, nimemkataa. Enda ujaze pembe yako mafuta, uende utawadhe Daudi kwa Jesi. Na sisi tunajua saa hii Mungu amewashara na Sauli yule tulisimama naye hapo mbele. Saa hii Mungu ametunenea tuweke mafuta kwa mwingine Daudi na sio mwingine ni His Excellency Rigathi Gachagua. Tunamuenzi wakiwa na mke wake wote, tunawangojea hapa uwanjani. God bless you. God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Koimburi.
Tuko na wahubiri, mtungoje huko nje. Wahubiri mtungoje huko nje, mmefungiwa tunajua.
Shukran. Mheshimiwa Koimburi, umefika hapa, tueleze mambo yanaendaje?
Hey, asante. Hey, niko hapa. Asante. Kwa majina ni Mheshimiwa Koimburi kutoka Juja. Siku ya leo tuko na furaha kuwa hapa tukimlaki His Excellency Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wetu katika Jamhuri la Kenya, ambaye tulimchagua akiwa Deputy President wa taifa hili, ambapo tulijipata kwa mataa wakati alitimuliwa na wabunge ambao walipewa hongo ndio wamtimue His Excellency Rigathi Gachagua. Na kama vile mnavyosikia siku hii ni ya kwamba watu wamejongea karibu kumlaki His Excellency, na sababu ni kwamba yule ambaye tulimchagua kama president wa taifa hii alisema ya kwamba ukweli ni kwamba wabunge wamekuwa wakihongwa ndio waweze kupitisha ajenda ambazo zinakuja pale bungeni. Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha kumwaibisha ambaye huwa anapeana hongo katika taifa hili, ndio wabunge waweze kufanya mambo ambayo yeye mwenyewe anakusudia Kuyafanya katika taifa la Kenya. Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha ya kwamba Wakenya wote wamejongea karibu ndio kumlaki His Excellency Rigathi Gachagua ambaye ndiye atakuwa kiongozi wa kesho wa taifa la Kenya, na ninajua ya kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Tukiangalia pia tukiangazia sana mambo ya by elections ambazo ziko mbele yetu, tuko na by elections za wabunge zaidi ya 6 ambao tunatarajia kwamba hii chama yetu ya DCP itahakikisha ya kwamba hizo nafasi ambazo ni za wenda zake ambazo ni 6 tutazichukua na zitakuwa za DCP katika pale bungeni, na DCP itakuwa imewakilishwa vilivyo katika Jamhuri la Kenya. Asante.
Shukran sana mheshimiwa. Labda nikimalizia tu, kuna kijana mmoja hapa labda unaweza vua ndo tukuone macho yako vizuri. Umefika hapa kama kijana, hebu tueleze matarajio yako ni yapi kwa kifupi tu.
Okay. My name is Moses Mwangi. I'm youth leader, DCP youth leader, Murang'a County. We are so delighted, we are so excited to be here to welcome our kingpin, our political dad, the de facto people's deputy president. But I would like to inform our president or one or two things that Mr. President, with all due respect, I would like to inform you the reason we are saying one term is because with your system, we can never have a working or affordable education system. With your leadership, we can never have a health system that is affordable. With your leadership, we can never have low cost of living. With all those and others, that's why we are saying one term, and it shall remain one term, and one term is inevitable. Thank you.
Tukimalizia wa mwisho sasa, tupate sauti ya mwanadada.
Mimi ni aspirant Garissa Township.
Tueleze unasoma kiti chipi na matarajio yako ni yapi pia Rigathi Gachagua akifika hapa?
Mimi naitwa Wangechi Waroe, nasimama kiti cha mbunge Mwea constituency, Kirinyaga County. Na mimi niko hapa, nilikuwa wa kwanza kufika mapema kabisa sababu tunataka kumkaribisha Rigathi Gachagua. We have missed you. We have missed you and that's why we are here. While you are away, so many things have happened and we can't wait for you to be back. While you are away, the ones who impeached you are now crying. Wanasema wamefinywa the other side, na sisi tunawaambia this is the way to go. DCP ndio chama na tunakukaribisha na tutaenda na wewe hadi mwisho. Asante.
Haya, nimalizie kabisa na wewe utueleze jina lako na umetoka eneo lipi?
Mimi naitwa Ahmed Mohamed Ali, ni aspirant Garissa Township MP na nimetoka Garissa na nimekuja jana jioni na nimekesha hapa airport ili kumkaribisha our president Rigathi Gachagua.
Na je, ulikuwa na ugumu wowote kuingia katika angatua hii ya JKIA? Kulikuwa na ugumu wowote kutoka kwa polisi ama nani?
Nimeangana kutoka pale, nimeingia pale kutoka pale na nimepambana hawa, wakaniambia unaenda wapi? Naambia naenda kukaribisha mheshimiwa, na walishangaa sana, wakasema hapana, Msomali wa Garissa. Nikasema of course sisi ni watu wa DCP na lazima tukue ndani ya serikali ya kesho. Sitaki tuachwe nyuma.
No, okay.
Thank you.
Shukuru sana kwa fursa hii kuzungumza na labda nimalizie.
Kidogo tu.
Ndio.
Ya pili, mimi nilikuwa nataka kuambia Honorable Duale, juzi Garissa Balambala Township alikuwa anafungua hospitali huko, amesema Rigathi Gachagua ni mshenzi, na mimi naambia yeye ndio mshenzi mkubwa, yeye ndio mnafiki. Hiyo maneno hiyo mara nyingine asirudie. Kiongozi Rigathi Gachagua ni kiongozi wa Kenya mzima na hana haki ya kutusi yeye.
Shukran. Shukran.
Thank you.
Naam, Andrine, umepata maoni mengi kutoka kwa Wakenya ama mashabiki wake Rigathi Gachagua ambao wako hapa ili kumlaki kiongozi huyu, na ndani ya muda wa saa moja hivi tunatarajia kwamba Rigathi Gachagua atakuwa anaingia katika eneo hili. Na tusizidi kuandika na mate, ukiwa na swali lolote piga simu, nitakurejesha studio nikueleze nini ambacho kimeendelea hapa na tutazidi kujuza zaidi. Asante sana studio, Andrine.
Asante sana Sydney Chazima, bila shaka kwa kutuchorea taswira kamili ya hali ilivyo katika angatua hiyo ya kitaifa ya JKIA, na ambapo wakati wowote kutoka sasa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua atakuwa anatarajiwa kutua hapa nchini Kenya baada ya muda wa ziara yake huko Marekani. Bila shaka mtazamaji, ni hali ilivyo, baadhi tu ya viongozi tayari wakiwa wamefika katika uwanja huo wa kitaifa wa JKIA kumlaki kinara wa chama cha DCP na ambaye pia alikuwa ni naibu wa rais wakati au kabla ya kutimuliwa mamlakani. Kuna mengi tu ambayo tunasubiri kuona yakitukia na vilevile mkutano ambao umepangwa kufanyika katika uwanja wa Kamukunji. Pia huko yuko mwanahabari wetu Mike Kagongo ambaye anazidi kufuatilia. Tutakuwa tunakuletea matukio hayo ya moja kwa moja. Lakini sasa